Umenielewa? Selemani Mwalimu hawezi kufanya madhara yoyote. Gawa ya Jamisa alikuwepo. Gawa ya Jamisa alikuwepo. Alifanya nini? Alitamba. Eh? Alitamba? Hawezi. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie jambo moja. Yanga tumejipanga vizuri. Na kujipanga kwetu hatutanii kwamba tunaitaka Simba kweli kweli. Hatupo yani kwa kusema kwa kuigiza igiza. Hivi unavyoniona mimi Uchebe Yanga sasa hivi. Leo juma ngapi? Mpaka mechi Jumapili. Hey, bado siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili. Siku tatu.
Mpaka ifike Jumapili.
Hey, nimeshabeba mikoba yangu naenda Zanzibar. Hey, umenielewa? Nimeamua leo kwenda kutetea hadhi ya goli tano Zanzibar. Hadhi ya goli tano hatupo tayari kama wanayanga. Jeshi la wananchi tukaona tumeweza kutafuta kwa udi na uvumba goli tano, hafu mtu anakuja kuharibu rekodi hiyo. Rekodi hiyo haiko tayari kupotezwa hivyo. Tunaenda Zanzibar kutetea hadhi ya goli tano. That is why mimi unavyonikuta hapa, nina mziki mnene, nina begi la kutosha, safari Zanzibar tukutane. Guantanamo Bay. Ile ni gereza ambalo lina mlango huu. Ukiingizwa mle huwezi ukatoka bila mamlaka yangu mimi.
Uchebe, hivi sasa Selemani Mwalimu anashutumiwa kufungiwa kutokana na kiwiko ambacho amempiga. Kama itafungiwa vipi na Simba tayari walikwisha mrudisha Jonathan Sowah kwa utovu wa nidhamu. Swala hili limekaaje?
Mimi niliwaambia baadhi ya waandishi Kasolo Njiva na watu wengine ambao wamkwepa. Niliwaambia kinachoendelea Simba sio kwamba wachezaji hawaipendi Simba, wanapenda. Lakini ndugu yangu, unafanyaje kazi kwenye mazingira ya njaa? Unafanyaje kazi kwenye mazingira ya mateso? Kinachowatesa wale wachezaji wa Simba sasa hivi ni mishahara. Simba wawalipe wachezaji wao. Soa ilikuwa ni chambo, nawaambieni ukweli. Soa ilikuwa ni chambo. Soa amemgonga meneja wa timu kwa sababu ya kudai malipo yake. Hiyo ndio nawapeni sasa.
Mpya hizo sasa.
Soa amemgonga. Mtu anadai chake. Jamani nilipeni. Miezi mitatu mimi posho sijalipwa. Umenielewa? Mshahara miezi miwili sijalipwa. Mtu anaonekana ni adui. Wewe unaweza kufanya kazi kwenye hayo mazingira? Nakuuliza, wewe unaweza?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Nini kinachofuata? Ndio maana amerudishwa, wakaanzisha story ya kwamba wanamkata kwanza kwenye 50% ya mshahara, sio? Hapo amemwambia inaonekana kuna viasilia vya kuchukua rushwa kwa Yanga. Kwa nini kila inapokuja dabi ya wao na sisi ionekane wachezaji wake wanachukua rushwa kwetu? Hamjiulizi? Yanga kwa nini hawahusishi wachezaji wetu kuchukua rushwa kwa Simba? Kwa nini eti waandishi, mbona hamhoji haya maswali? Kwa nini kila siku mnasema wachezaji wenu wanahusishwa kuchukua rushwa kwa nani? Kwa Yanga. Kwa nini wachezaji wa Yanga hawahusishwi kuchukua rushwa kwa wachezaji wa Simba? Haya ndio maswali ya msingi itakiwa mwahoji. Kwa hiyo ndio unakuja kuelewa kwamba Yanga hawana yani kwenye swala la mishahara, posho kwa wachezaji wamenyoka. Sasa swala jibu shida inayokuja, wale wachezaji wa Simba wanahusishwa na masuala ya rushwa kwa sababu hawalipwi. Umenielewa vizuri? Hawalipwi. Wangekuwa wanalipwa, kuna sababu gani ya kuchukua rushwa? Eti kuna sababu gani? Kwa hizo sababu yule Selemani Mwalimu pia anakuja kufungiwa na bodi ya ligi. Yule jana ametafuta sababu ya kwamba kukosekana kwenye dabi.
Lakini hamuoni ya kwamba pengine mnyama anaweza akaingia na machungu mara baada ya kupata matokeo mabaya ya kuangusha alama mbili siku ya hapo jana, pengine machungu yale akaenda kuyamalizia kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Simba hajawahi kuwa na machungu. Umenielewa vizuri? Simba hajawahi kuwa na machungu hata siku moja. Kama kuna mtu aliwahi wadanganya Simba amewahi kuwa na machungu, asingekubali kuvumilia vichapo mara sita mfululizo na Yanga. Na sasa hivi tena asingekubali kirahisi rahisi kwamba akakubali kutana tena na Yanga. Umenielewa? Ndio maana baadhi ya wachezaji wameamua kujitoa mapema. Hawataki fedhea kuingia kwenye rekodi kwamba Simba wakati inafungwa mara saba mfululizo na Yanga na wewe ulikuwemo.
Mbona kama mnajiamini sana?
Tunajiamini.
Mpira unadunda shehe.
Tunaweza. Tunaweza. Mpira unadunda kwa nani?
Au kuna ya nje ya uwanja?
Simba ndio mpira unadunda. Ila mimi nachezea mpira. Yanga tunachezea mpira.
Lakini nikinukuu kauli ya Ahmed Ally leo wakati amerudi, anasema ya kwamba wana hasira baada ya kutoka sare dhidi ya Dodoma Jiji. Hasira zao zote Wanaziangalizia kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga. Nyie hamuogopi Simba ambaye ametoka kujeruhiwa na kutoa sare dhidi ya Dodoma?
Lini Simba amewahi jeruhi Yanga?
Wanasema
labda ngoja kwanza. Yaani Simba kuwa na hasira siku zote wanakuwaga na hasira. Ila ni lini amefanya madhara hayo? Ili tuweze kusema kwamba mnakumbuka kipindi fulani Simba alifanya madhara kwa Yanga. Unaikumbuka? Mara ya mwisho Simba, mimi kwa kumbukumbu zangu, kumfunga Yanga, hata Klaus ilikuwa haipo. Klaus ilikuwa nani nini? Clown ya Alikiba ilikuwa haipo. Au nakosea? Naamini Simba anamfunga Yanga. Simba anamfunga Yanga. Naamini Salome Naftali wa Mtanange TV alikuwa bado hajaanza kuwa mwandishi. Hiyo nawapeni hiyo. Leo hii useme Simba anaenda kumfunga Yanga Zanzibar, Guantanamo Bay. National Rally ameshindwa kumfunga Yanga pale. Alafu Simba akamfunga Yanga. Walai mtume. Wakati wa UCHEBE Yanga anakuwa wakati wa UCHEBE Yanga anakuwa Baka anakuwa uwanjani, anakuwa yupo.
Kwani kufunga unapendwa na lazimishwa?
No, ni maamuzi labda. Umeelewa? Lakini hatuwezi kufanya maamuzi ya kufungwa na Simba. Yaani niko tayari Yanga tufungwe na timu ya ligi daraja la kwanza au ligi daraja la pili, lakini sio Yanga kufungwa na Simba abadani.
Leo hii Simba amekuwa mbogo kwa Yanga Africans.
Nani? Rudia tena.
Leo hii Simba imegeuka kuwa mbogo kwa Yanga Africans mpaka mnaisema hivyo.
Sijajua mbogo kwa maana ipi. Umenielewa? Kwa maana ipi? Ila ungesema Yanga amekuwa ni mbogo mbele ya Simba. Umenielewa? Yaani sisi kinachotuumizaga siku zote tuliwaambia Simba atakuja kutuambia bora Yanga angeendelea na mashindano yake ya klabu bingwa kuliko kutoka kurudi hapa tunaanza kusumbuana. Mmeona madhara yake? Yanga amerudi hapa sasa hivi. Leo tunavyozungumza Yanga ndio icon ya mpira Tanzania. Kwa nini nazungumza ni icon ya mpira Tanzania? Yanga akishinda goli chache, Yanga ameshuka kiwango. Uongo kweli? Au wachambuzi hawasemagi hilo? Wanasema Yanga akishinda magoli mengi amenunua mechi. Umenielewa? Au mimi nadanganya? Kwa leo hii Yanga afanye vizuri atasemwa, afanye vibaya atasemwa, kwa sababu ndo icon ya mpira wa Tanzania. Leo hii Simba hata angeshinda goli 100, mtu anaweza kaanza hivi ni Simba ipi ameshinda hii? Simba hii tunayojua yenye mpanzu.
Usimkatie mtu tamaa.
Ah, wapi wewe na wewe. Blaza, kuna vitu vingine vinajieleza, havihitaji kutumia nguvu.
Mara papatu papatu Simba dakika za jioni kapata goli Yanga Africans.
Nikuulize wewe, kwa mfano wewe unavyojaribu labda kwa hisia tu, yani eleza kwa hisia kwamba mimi ninavyoona mara pa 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 fulani kafunga goli, nani unayemuona?
Pa pa pa.
Yani kwa Simba pale ndio mtaje mchezaji mmoja. Mara pa pa amejipapatua amefunga goli kwa Yanga. Wewe unamuona? Au la gani? Ngoja, kwa Dodoma Jiji jana si alikuwepo? Ah, ngoja. Kwa Dodoma Jiji alikuwepo? Alifanya nini?
Alicheza mpira.
Alicheza mpira. Alifunga goli. Ana magoli mangapi sasa hivi?
Magoli mawili.
Magoli mawili. Haya. Anset Oula na Depo. Nani ametangulia kuanza mechi hapa?
Ah, shida ni nafasi wanazocheza. Huyu ni striker, yule ni winga.
Haya, twende mawili, sio? Twende leo nani? Tunaye mchezaji wetu winga huyo. Winga.
Nani?
Tunaita Buba Mpango original. Hakuna mpango wa fala mjini. Hakuna mpango wa fala mjini, nawaambieni. Hii naomba muitunze. Ukiona mpango yuko mjini, yuko kwa mipango maalum. Kuna mikakati anaitekeleza. Buba Mpango original. Jana ndio mechi yake ya kwanza kwenye ligi. Uongo kweli? Ametoa sisi hajatoa?
Sawa, umecheza
na dakika ngapi? JKT, ngoja twende taratibu. Yanga imecheza na jeshi la kujenga uchumi Tanzania. Jeshi la kujenga taifa. Naomba tuelewane vizuri. Jeshi la kujenga Yanga ni jeshi la wananchi, unakubali unakataa? La wananchi, unakubali unakataa? Haya. Jana aliyekuwa mpaka jana saa 10 aliyekuwa anaongoza msimamo wa ligi ni nani? Alivyofungwa JKT Tanzania ameenda kuwa nafasi ya ngapi? Umenielewa vizuri?
Kwani Simba hajacheza michezo mingi?
Sawa, lakini
Ngoja nakuuliza, Simba hajacheza michezo mingi?
Almost michezo karibia 6.
Ngoja. Yanga
Yanga kazi kamzidi Simba mchezo mmoja.
Michezo 10.
We nani kakwambia?
Wako sawa.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Kwa sawa hapo.
Blaza, blaza. Tunavyosema vitu tumeacha pointi 5 na jana tumeshinda goli ngapi?
Na anaanza kupunguza.
Na ngoja kwanza. Simba niwaambieni jambo moja. Msimu huu timu yoyote iliyopo top 10 kwenye ligi hawezi kumfunga. Na wapeni hiyo exclusive. Simba timu yeyote iliyopo ligi kuu top 10 Simba hawezi kumfunga. Mniambie hapa. Na wapeni fact. Dodoma Jiji yuko top 10, uongo kweli? Amemfunga. Mtibwa yuko top 10. Uongo kweli? Amemfunga. Azam yuko top 10. Simba amemfunga. Nataka niendelee, mifano ikiwa mingi sana inachosha, sio? Na share hiyo mitatu. Haya, kama hizi mechi tatu tu. Mechi hizi, timu hizi, Yanga yuko namba 1, ataweza kumfunga hata sala atapata. Kwa Dodoma Jiji, Dodoma Jiji yuko nafasi ya 7, katoa naye sare. Mtibwa yuko nafasi ya ngapi? Ya 9, katoa naye sare. Azam yuko nafasi ya ngapi? Ya 6, kafungwa. Yanga namba 1, jiulize Jumapili kinatokea nini? Na waachieni hiyo.
Shukrani sana.
Si umenielewa?